Kilichofanyika hapa leo ni maandamano ambayo yamefanywa na baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika kushinikiza mkuu wa wilaya kuchukulia hatua swala la baadhi ya watu ambao wanapita nyumba hadi nyumba kudai vitambulisho vya kura. Lakini baadaye kilichotokea ni kwamba OCD au mkuu wa polisi wa wilaya aliamuru kuwekwa kwenye mikono salama, kwa maana kwamba kwenye gari ya polisi, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM katika wilaya ya Hai, baada ya madai ya kwamba alizuia yeye kuingia ndani katika kutekeleza majukumu yake. Hii ni Ayo TV pamoja na Millardayo.com. Tembea na sisi ili uweze kujua mkasa mzima ulivyokuwa.
Makubwa mawili. Jambo la kwanza ni hali ya usalama wa wananchi wa wilaya ya Hai katika maeneo ya vijiji vyetu na mitaa yetu kufika hatua kukosa amani ya kulala na kufanya shughuli zile zingine za kawaida. Na hii imesababishwa na jambo kubwa ambalo limefanywa na baadhi ya wananchi ambao wana nia yao ovu ya kupita kwa kila mtaa, kwa kila nyumba, kuwavamia, kuwagongea asubuhi, usiku na mchana kwa ajili ya kuandikisha, kuchukua namba za simu, lakini kuchukua na namba za vitambulisho vya wapiga kura. Wananchi hawa walipofika ofisini kwangu waliniuliza, kwani muda wa uchaguzi umefika au muda wa kampeni umefika? Kwa hiyo katika mazingira hayo, mimi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Hai nikakosa majibu halisi ya kuwaambia. Nikawaambia nitaambatana na ninyi mpaka kwa mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya aje awathibitishie kwamba hali hiyo kama imeanza uchaguzi tujue, ili kusudi na sisi tutumie nguvu zetu tunazozijua tukafanye shughuli hiyo, na kama si hivyo atuhakikishie au ahakikishie wananchi wa wilaya Hai kuishi maisha ya salama na amani. Hilo ndilo jambo kubwa limelofanya tuvamie ofisi yako na kuhakikisha tunasimamisha shughuli zako kwanza, uweze kutusikiliza na hatimaye kutupa majibu. Sasa mimi nilikuwa tu nimewaongoza kuja ofisini kwako. Ni matumaini yangu kwamba wao wapo na wao watasema kwa vinywa vyao na midomo yao, kwa sababu baadhi yao tumewaona.
Hapo niko karibia na ofisi ya Chadema. Kwa ukweli hali sio shwari. Mmelala saa 6 ya usiku, mnafikiri ni ulinzi shirikishi, unashangaa milango inagongwa ngongongo. Tumekuja hapa bwana, tupe kitambulisho chako. Ukioji unaambiwa usioji, wewe lete namba ya kitambulisho. Ukioji sana unaambiwa utatukoma. Mtatukoma nyie, mnajifanya wababe, mtatukoma. Ikifika usiku saa 7 tena watoto wetu hawalali, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hadi watoto wanashindwa kwenda shule asubuhi kwa ajili ya usumbufu wa usiku kucha. Ukipita mtaani sasa, sisi raia hatuwezi kugundua mwizi na watu wa Chadema wanaotaka vitambulisho. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, vitambulisho hivi, namba za vitambulisho vya wapiga kura ndio wanazo.
Athiriwa sana na jambo hili. Imefika mahali ambapo Chadema wanaingia kanisani wabunge wao wakiwa na sare za vyama, na wanapofika kanisani wanaongea siasa, tena siasa ambayo ni chafu kabisa. Jambo hili limefanyika Jumapili iliyopita na lilifanywa na mbunge wa Rombo Selasini akiongozana na katibu wa Chadema wa mkoa. Lakini hawakuishia hapo, wameingia kwa wananchi nyumba kwa nyumba. Kuna baadhi ya wananchi ambao vitambulisho vyao vimeshachukuliwa, ambao tayari baadhi nimewashauri waje wafungue kesi polisi. Lakini kutokana na jambo hili kwamba limeenea maeneo mengi, sasa tumejaribu kuona kwamba linahatarisha amani ya wilaya yetu. Kwa hiyo niwaombe sana kama serikali yetu ambayo tunaiamini sana, na serikali yetu tunaamini kwamba haijaribiwi. Sasa tutashangaa sana kama utaruhusu watu hawa wachache, wapuuzi wachache waijaribu serikali yetu ambayo inachapa kazi zake vizuri sana. Kwa hiyo kwetu sisi kwa upande wa Machame Magharibi ni kweli limetokea, na wapo wananchi hapo. Mko wapi watu wa Machame Magharibi? Tupo. Wako ambao tayari jambo hili limeshatokea kwao, na wapo ambao hawa watu wanapita nyumbani kwao wakiwasumbua sana. Kwani
Shughuli zinazoendelea za kuingia kwenye nyumba za watu bila utaratibu ninazikemea kwa namna yoyote na sizuruhusu shughuli nyingine zozote za kwenu wana CCM na wa vyama vya upinzani. Maandamano ya njiani ya wana CCM na maandamano ya aina yoyote wa vyama vya upinzani Chadema, sababu tulipofikia hapa ninyi wote wawili mnahasimiana, tunaelewana? Kwa hiyo shughuli hizo nazizuia zote za pande zote mbili.
Kwa hiyo hilo litashughulikiwa kama kosa. Mtu yeyote atakaye aidha kuandamana, aidha atakayezuia kwa namna yoyote vyombo vya dola kufanya kazi yake, au atakayeingilia vyombo vya dola kufanya kazi yake, tunazizuia shughuli hizo. Kwa hiyo hata hapa tulipofikia kwa sasa hataruhusiwa. Nataka tuelewane vizuri pande zote mbili na usimamie nani wa uchaguzi utekeleze kwamba mtu yoyote atakayehusika kwa namna yoyote, kwamba iwe ni CCM iwe ni Chadema, kuingilia mgogoro, sababu hivyo haya mambo yanasababisha uvunjifu wa amani na yanasababisha watu kushindwa kufanya kazi zao. Kwa hiyo nimezuia, na OCD yuko hapa, nimezuia kwa sababu ya mazingira ya hali halisi Chadema kufanya shughuli hizo na kufanya hizo shughuli wanazoendelea nazo wilaya nzima. Na ninyi CCM nawaelekeza, na ninyi utaratibu sasa mtumie na ninyi utaratibu rasmi, tuone utaratibu wenu rasmi wa ulalamikaji, ili na sisi tuone, ili njia mnayotumia isiathiri njia zingine za kutafuta haki. Kwa hiyo hizo shughuli zote zitaandikiwa. Waheshimiwa madiwani, nimeona mnazungumza hapa kwamba wanaingilia na wanaenda wanagonga kwenye nyumba za watu, mnashindwa kutofautisha na wahalifu. OCD yuko hapa, nimemwona na OCSID. Hayo yote yatafanyiwa kazi kwa uchunguzi wa kawaida, lakini kwa sasa, kwa mazingira tulionayo ya uhasimu wa kisiasa, pande zote mbili nimewaambia msitishe shughuli zenu, tutakaa na kamati ya usalama, tutafanya maamuzi mengine. Yoyote atakayeingia kwenye nyumba ya mtu, yoyote atakayeingia kudai vitambulisho vya watu na kufanya shughuli zozote hizo, maana yake anataka kugonganisha makundi ya simu, na huyo tutamchukulia kama mhalifu. Tumeelewana? Hizo ni pande zote za wapinzani mnaolalamikia na ninyi wenyewe. Tumeelewana wote? Na jambo la mwisho, mkitoka hapa sijui mtafute njia ngapi, mkumbuke lile ni geti la serikali na ninyi ni Chama cha Mapinduzi. Msifanye hivyo tena, hata ingekuwa ni chama gani, na hasa hili la sasa kuwazuia watu kufanya kazi zao, kwa sababu hiyo itahamisha mjadala mzima, kwamba inaondoa sasa mjadala, mnataka haki hiyo ipatikane kwa nguvu. Na mimi mlishakuja, mlishanijulisha, kazi yangu ni kusimamia. Labda kama mmeanza kupata mashaka kwamba ningeshindwa kusimamia jambo dogo kama hili. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo maana yake ni kwamba mrudi, sijui ni wapi mlipotoka, serikali itasimamia wajibu wake. Kwa sasa tumesitisha, na muandikie bana, muandikie, yani madhara ya moja kwa moja kwenye uchaguzi, afisa uchaguzi waandikie kwamba nimesimamisha shughuli zote za kwao wanazozifanya hapa, zina athari ya moja kwa moja, kwa sababu hata wewe nilipata taarifa ulishawahi kuulizwa listi ya wapiga kura wilaya hii.
Sawa, orodha waliokuwa wapiga kura kwa mwaka 2015 walihitaji, aliuliza mwenyekiti wa halmashauri.
Ulishaulizwa sio? Uliulizwa na nani? Ana kazi hiyo, ana wajibu huo. Ndio maana tunafika sehemu naanza kugombana kwa mambo ya kawaida ambayo yanazungumzika. Na kazi ya vyama vya siasa ni kuwaletea watu maendeleo, sio kuleta mgongano. Tumeelewana? Sasa mkiwa na mambo binafsi huko mnashindwa kufanya siasa za kiungwana na kistaarabu, maana yake mnahatarisha usalama wa wilaya. Na kazi yetu na vyombo vyetu ni kulinda usalama. La kwanza ni hilo. Vyama vyenu viwepo, lakini visihatarishe usalama wa wilaya ya Hai. Tunaelewana? Kwa msingi huo nawaelekeza sasa, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa madiwani wote mliokuja hapa, viongozi wa chama, nawaelekeza sasa kwamba jambo hili mmeshalifikisha ofisini kwangu. Sawa? Hatua zingine mziache, tutashughulikia wenyewe. Mkirudi upande wa kuendelea kunungunika, kupiga kelele na maandamano haya, maana yake sisi hatutakuwa upande wenu. Tumeelewana? Limeshafika.
Namchukua katibu.
Katibu wa
Amenizuia kuingia hapa wakati mimi ndio nalinda amani.
basi, ngoja nimalizie.
Haya.
Ngoja nimalizie, subiri, subiri nimalizie.